Mara baada ya mchezo kutamatika dhidi ya Fountain Gate, CEO wa klabu ya Simba si mwingine ni mwanadada huyu Zubeda akiwa na msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally wakiwa wanafanyiwa exclusive interview, wanaonekana kuwa na furaha licha kwamba matokeo yaliyopatikana si ya kuridhisha, lakini pia amejinasibu na kusema ya kwamba watarudi wakiwa imara zaidi, they will bounce back stronger, watarudi wakiwa imara zaidi kwa sababu ni of kitu ambacho kimetokea, ni part of the game, ni sehemu ya mchezo. Fountain Gate walikuwa vizuri na walichanga karata zao vizuri, na so far kwa upande wa Simba Sports Club the same, nao pia walijaribu kila liwezekana ili kuweza kutafuta points tatu muhimu. Hicho ndicho ambacho kimetokea. Ni matokeo ambayo ni not bad at all, lakini tunatambua vizuri juu ya mbio za ubingwa this season zilivyo kwamba timu ikiwa na drop points inakuwa ni patashika kweli kweli, na patashika ambayo kimsingi inatengeneza mazingira sitofahamu. Naam, ni mwanadada huyu CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo nimekujuza hapo awali, anawapa matumaini wa mashabiki wa Simba kwamba ni wakati wa kutuliza akili, ni wakati wa kutuliza kichwa, ni wakati ambao wanatakiwa kuhakikisha mshikamano ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikafanya wao wafikie katika nchi ya ahadi, na moja kati ya target ambayo wako nayo ni kuweza kutoa taji la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo wamelikosa kwa misimu takriban mitatu consecutively, and this time around they just want to be there, of course fighting for the title, na ni kitu ambacho kina make sense in one way or another, lakini pia tunazungumzia juu ya uwezekano ama uwezo wa kikosi hicho kuweza kufanya vizuri zaidi katika michuano hiyo ya tunayozungumzia Ligi Kuu Soka, lakini wapo pia katika nafasi nzuri michuano ya CAF Confederation Cup, wanaweza kufanya wonders za kutosha huko, wanaweza kufanya wonders za kutosha huko, ni kitu ambacho kinawezekana, it is possible. It is possible kwa sababu wameshawahi pia kuthibitisha ubora wao wakiwa vinara wa makundi katika michuano ya CAF Champions League, lakini katika upande wa kombe la shirikisho waliwahi.